Ndiyo, tumerejea tena katika ulingo wa lugha ya Kiingereza. Nami kazi yangu ni kukuandalia vile vitu ambavyo unavihitaji ili kunyosha lugha yako ya Kiingereza au ili kufanya Kiingereza chako kikae katika muundo au mwendo ule wa kisarufi ambao wapasa lugha hiyo. Naam, ikumbuka kuwa somo letu tunaloendelea ni prepositions au kwa maneno mengine tunasema viunganishi, na hii ni sehemu ya 20. Lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, ningependa kukualika uwe mmoja wapo wa mamilioni ya wanafunzi ndani na nje ya Tanzania ambao wanafaidika sana kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni rahisi tu. Hapo chini ya video yako kuna button ina maandishi au ina alama nyekundu, ina maandishi yameandikwa subscribe. Basi unaweza ukashuka pale na kubonyeza button hiyo, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele na unamalizia kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na darasa hili la Kiingereza, na mara tu masomo yanaporushwa hewani, basi nawe moja kwa moja utakuwa unayapata na kuendelea kufaidi kujifunza lugha hii kwa ulaini kabisa kiganjani mwako. Basi wakati unaendelea kufanya hivyo, yani wakati unaendelea kubonyeza button hiyo nyekundu iliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na kisha kumaliza kugonga ile kengele nyeusi, nikupeleke katika yaliyomo katika somo letu siku hii ya leo. Yaliyomo au table of contents, yani mambo ambayo yanakwenda kufundishwa au yanakwenda kujadiliwa ndani ya somo zima, yani kitaalam wanasema yaliyomo, yani yapatikanayo humo, au kwa lugha ile ya Kizungu tunasema table of contents. Ndiyo, katika somo letu la leo tutakuwa na mambo makubwa au viunganishi vikubwa vinne. Kiunganishi namba moja kabisa ambacho kitatufungulia somo kinasema dependent on, yani akutegemea au tegemezi, yani dependent on, akutegemea au tegemezi. Na kiunganishi cha pili kinasema indifferent to, yani siojali. Indifferent to, siojali. Na kiunganishi cha tatu kinasema insist on, yani sisitiza. Insist on, yani sisitiza. Na kiunganishi kile cha nne ambacho kitakwenda kutufungia somo letu kwa siku hii ya leo kinasema persist in, yani kuwa na msimamo. Persist in, yani kuwa na msimamo. Ya kinaga ubaga zaidi sasa, viunganishi hivyo tutakwenda kuvichambua ndani kimoja baada ya kingine, maana zake na mifano na jinsi ambavyo vinatumika katika tungo au sentensi. Ungana pamoja nami darasani ili kuona uzuri na utamu wa somo la leo ambalo nimelisogeza mbele yako. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, basi unaweza kuendelea kusubscribe wakati ukiendelea kupata uzuri wa somo hili darasani. Twende pamoja. Dependent on, Akutegemea au tegemezi. Dependent on, akutegemea au tegemezi ni kiunganishi chetu cha kwanza kabisa kinachotufungulia somo letu chenye maana ya akutegemea au tegemezi, yaani tunasema dependent on, akutegemea au tegemezi, yani ni ile hali ya mtu kuwa hawezi kujitegemea mwenyewe, anategemea mtu mwingine ili maisha yake au mambo yake yaweze kwenda au aendelee kuwepo au aendelee kujikongoja, kwamba kusimama yeye mwenyewe hawezi, ni lazima apate msaada kutoka kwa mtu mwingine. Ndiyo, anaweza akawa ni mtoto ambaye hawezi kujitegemea, anategemea wazazi wake. Kijana, binti ambaye hajitegemei, anategemea wazazi wake. Mfanyakazi aliyeajiriwa mahali kwamba mambo yake hayaendi isipokuwa mpaka mwajiri wake amwezeshe kwa kumpa mshahara, basi kwa kazi ile ndiyo anakwenda, yani anategemea mtu mwingine kumwezesha. Vile vile kinaweza kikawa ni kitu kwamba kitu hicho hakiwezi kwenda au kutatua jambo kikiwa peke yake, isipokuwa mpaka kipatikane kitu kinginecho, vikiunganishwa kwa pamoja ndipo vinaweza kufanya kazi au ndipo kinaweza kufanya kazi hicho kitu au huyo mtu, ndio tunasema dependent on, yani akutegemea au tegemezi. Hawezi kusimama yeye mwenyewe wala hakiwezi kusimama chenyewe isipokuwa kimepata msaada kutoka kwingineko. Naam, kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hichi, twende tukasome au tukaiangalia mifano michache hapa chini. Mfano wa kwanza, a child is dependent on its parents, yani mtoto anawategemea wazazi wake. A child is dependent on its parents, yani mtoto anawategemea wazazi wake. Na huu ndio ukweli. Watoto katika familia nyingi wanawategemea wazazi wao toka anazaliwa mpaka anafika umri wa utu uzima, yani miaka 17 mpaka 18. Wengine wanaendelea kuwategemea wazazi wao hata ambapo watakuwa wamevuka ule umri ambao wapasa kuwategemea wazazi wao, kwamba chochote anachokihitaji, chochote anachotaka kufanya hawezi akakifanya mwenyewe mpaka mzazi wake amsapoti, ampe mawazo, amwezeshe kifedha au kwa namna moja au nyingine, ndipo mtoto yule anaweza kuendelea na mambo yake yakaenda. A child is dependent on its parents, yani mtoto anawategemea wazazi wake. Twende tuangalie mfano wa pili. The economy of our country is dependent on taxation. Uchumi wa nchi yetu hutegemea kodi za wananchi. The economy of our country is dependent on taxation. Uchumi wa nchi yetu hutegemea kodi za wananchi. Ndiyo, huu ndio ukweli kwamba nchi yoyote ile ulimwenguni, nenda mahali popote pale, serikali yoyote ambayo inajielewa na iko vizuri, ni lazima inakusanya kodi au inakusanya mapato kutoka kwa wananchi wake, na kutokana na mapato hayo ndiyo inaweza kufanya mambo mbalimbali katika nchi yake, ndipo inaweza kusababisha mipango ya afya, mipango ya maendeleo, upatikanaji wa maji, umeme na vitu vingine kutoka katika kodi za wananchi.
Na ndio maana anakwambia hapa, the economy of our country is dependent on taxation. Manake bila kodi za wananchi hakuna chochote kitakachoweza kusimama. Ewe mwananchi, kuwa mwaminifu katika kulipia kodi au mapato katika kazi zako ambazo zimesajiliwa au umezirasimisha rasmi katika idara ya ulipaji kodi ndani ya nchi ili kusababisha nchi iweze kusonga mbele. Kwa mikono yako mwenye mwananchi, nchi yako itasonga mbele namna kila kitu kitapatikana kupitia kodi unayotoa. Hebu twende tuangalie ule mfano wa tatu. Students are depend on their teachers. Wanafunzi huwategemea walimu wao. Students are dependent on their teachers. Yani wanafunzi huwategemea walimu wao. Ndio, mwanafunzi awapo shuleni ni kwamba anafika pale shuleni kwa kusudi moja tu, kwenda kusoma, na ili asome ni lazima mwalimu awepo darasani kumfundisha. Kwa hiyo kwa chochote kile shuleni mwanafunzi anategemea kwa mwalimu wake, hana uwezo wa kujitegemea yeye mwenyewe, anategemea mwalimu ampe maelekezo, amfundishe na kisha akafuate maelekezo aliyopewa na mwalimu darasani kuendelea kujikomaza kitaaluma. Ndio maana tunasema students are dependent on their teachers, kwamba wanafunzi huwategemea walimu wao. Tuangalie mfano ule wa nne. This college is dependent on school fees. Chuo hiki kinategemea ada za wanafunzi. This college is dependent on school fees. Chuo hiki kinategemea ada za wanafunzi. Alifunguka huyo mwalimu mmoja wapo ambaye anafundisha kwenye kile chuo kwamba chuo kile au chuo chao kwa asilimia 98 kinategemea ada za wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wakichelewa kulipa ada au wakikwama, ujue chuo kimekwama mazima mazima, hakina chanzo kingine cha fedha isipokuwa ni ada za wanafunzi. Wamiliki wa vyuo, tafadhali, kabla hamjasajili vyuo vyenu na kuanza kudaili wanafunzi, hakikisheni mna vyanzo vingine vya mapato ambavyo vitaweza kukiendesha chuo, ikiwepo kulipa mishahara ya walimu. Biashara ya kutegemea ada za wanafunzi mlipe mishahara wa walimu na kadhalika, huko kunapelekea kudumaza taaluma katika vyuo vyenu. Asante sana. Lipokeni hilo. Twende tukaangalia ule mfano wa tano. My son is dependent on his grandmother. Kijana wangu anamtegemea bibi yake. My son is dependent on his grandmother. Kijana wangu anamtegemea bibi yake. Bila hata aibu, hili jamaa lilizaa mtoto wa kiume, ameendelea kukua mpaka sasa hivi yuko darasa la sita, anaelekea darasa la saba. Linafunguka kwa jamaa zake, linamwambia kwamba kijana wake anamtegemea bibi yake. Yaani linamaanisha kwamba huyu mtoto aliozaa yeye kila kitu ni bibi yake, uniform za shule bibi yake, maandazi bibi yake, chai bibi yake, akiugua hospitalini bibi yake. Ye alijua tu kutungisha mimba na kumzalisha yule mwanamke huyo mtoto, lakini kwa maneno yake ina maana mtoto huyo yeye hatoi chochote, kwa sababu bibi yake tu anajiweza, basi kila kitu ni bibi yake. Wanaume tuache hizo tabia, tujaribu kuwalea watoto tuliowazaa, kutoa sapoti wenye, sio kuachia kina bibi ndio wamalize kila kitu. Bibi, mama yako alishakulea wewe, inatosha, sio tena aendelee kulea na wajukuu. Ndio maana anasema my son is dependent on his grandmother, kwamba kijana wangu anamtegemea bibi yake. Nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe, basi unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako au button hiyo nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na alama ile ya kengele, na ukimaliza kugonga ile kengele nyeusi, ili pindi masomo haya yanapokuja hewani, basi moja kwa moja unayapata kiganjani mwako, unayapata katika smartphone yako au katika laptop yako. Tuendelee na kiunganishi kinachofuata. Indifferent to, siojali. Indifferent to, siojali. Ndio ni kiunganishi chetu cha pili hicho chenye maana ya siojali au indifferent to. Ndio tunaposema siojali, yani mtu yule asiyejali, yani yeye haoni mbele, haoni nyuma, haoni kushoto wala haoni kulia. Kwa chochote kile hatilii manani wala haoni umuhimu wa kutekeleza au kutenda, wala thamani ya muda uliopo kwa ajili ya kukamilisha mambo ya mpasayo kukamilishwa, ikiwa ni ya kwake binafsi, ikiwa ni ya kuagizwa na mtu mwingine. Yeye hana muda wa kuzingatia, hana muda wa kufikiria kutenda au kutatua ya mpasayo, yani hajali, hajali. Vile yanavyokwenda ndiyo hivyo hivyo, yawe mazuri au yawe mabaya, ndiyo hivyo hivyo. Hiyo ndiyo maana ya neno sio jali au mtu asiyejali. Haijui hasara wala haijui faida, yani vitu vyote anaona ni sawa tu. Naam, kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hichi, twende kwenye mifano hapo chini. Mfano wa kwanza, he is indifferent to everything, hajali chochote. He is indifferent to everything, hajali chochote, yaani yeye hajali chochote. Anasema hajali chochote, kwamba haoni umuhimu wa chochote, haoni umuhimu wa kujenga au kutengeneza. Manake kuharibu anaharibu, kutosikiliza ni kawaida yake, kutokufuata maelekezo ni kawaida yake. Haoni umuhimu wa chochote kile, chochote kile umwambie kiwe cha kipuuzi, kiwe ni cha maana, ye kwake haoni umuhimu. Ndio maana anasema he is indifferent to everything, hajali chochote. Watu wa namna hii mara nyingi wamekuwa mwisho wa siku wana majuto ambayo huwa hawaelewi watayamalizia wapi, kwa sababu ya tabia za kutokujali au kuzingatia. Na mara nyingi hata usalama wao wenyewe wamekuwa hawautilii maanani, yani hajali, liwalo na liwe ndiyo maneno yao. Twende tuangalie mfano ule wa pili. People have become indifferent to the suffering of others. Watu hawajali matatizo ya wengine. People have become indifferent to the suffering of others. Watu hawajali matatizo ya wengine. Na huu ndio ukweli. Unapoishi katika dunia hii, jua kwamba mambo yako, shida zako ni za kwako wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatumia dakika moja, mbili, tatu kuwaza au kufikiri kwa habari ya matatizo yako, kwa habari ya mambo yako. Mtengenezaji wa njia yako ni wewe mwenyewe. Hata ndugu yako wala hafikirii habari ya maisha yako wewe, anawaza maisha yake yeye na mambo yake yanayomhusu. Rafiki yako wa karibu mnazungumza vizuri tu, lakini hata siku moja hajawahi kutenga muda hata wa dakika moja tu kuwaza kwa habari ya maisha yako. Huu ndio ukweli ninaokuambia. Ndio maana hapa anasema people have Become indifferent to the suffering of others, kwamba watu hawajali matatizo ya wengine. Kuwa mwangalifu, master mambo yako yasongeshe kwa kadiri uwezavyo, usije ukazani kuna mtu anajali au anafikiria mambo yako. Kama ulikuwa hujui, nakupa pole, tena pole sana. Twende tuangalie ule mfano wa tatu. Her husband is indifferent to her and children. Mume wake hamjali yeye na watoto. Her husband is indifferent to her and children. Mume wake hamjali yeye na watoto. Yani huyu mama akaanza kuzungumza kwa habari ya huyo mwanaume, yani mume wa huyo dada. Hana habari kama alioa, kama alishazaa na watoto. Hajui hilo, hajui wameamkaje, wamefua, wamekula, wanahitaji matibabu, hiyo biashara yeye haelewi. Akiondoka saa 12 asubuhi anarudi saa 6 za usiku. Akilala analala fofofo, haulizi chochote wala hana huo muda. Ndio maana anasema her husband is indifferent to her and children. Mume wake hamjali mwenye huyo mwanamke pamoja na watoto. Amekuwa omba omba akiomba kwa majirani na wapangaji wenzie. Wanaume tubadilike. Twende tukaangalia ule mfano wa nne. She is indifferent to her husband because he is jobless. Hamjali mume wake kwa sababu hana kazi. She is indifferent to her husband because he is jobless. Yani hamjali mume wake kwa sababu hana kazi. Ndiyo, ni kasumba hii. Huyu mama akawa anasikitika, anamzungumzia huyu mwanamke kwamba kwa sababu mume wake sasa hivi amepoteza kazi, hana muda naye, anamuona si kitu, anamuona si lolote, kwa sababu dada huyu yeye ana kazi na kazi yake inaendelea na kipato kinaingia, na mume wake kwa bahati mbaya akapoteza kazi, basi hana mpango naye, hamjali kwa neno lolote. Wanawake, tuache hizi tabia. Tunapokutana na wanaume hawa tunawakuta wana kazi zao, wako vizuri, wanatokea, wanatupa chochote tunachokitaka. Lakini mwisho wa siku wanaume hao kwa bahati mbaya wanapopoteza nafasi zao na kuonekana mfumo wa kipato chao umeyumba, basi mnageuka na kuwaona si kitu wala si chochote. Kumbuka siku atakapokuja kusimama tayari atakuja kujua kwamba wewe si mtu mwema. Ni mzuri tu pale ambapo anakuwa na vitu, lakini anapoishiwa anakuwa si kitu, si lolote kwako. Chunga sana wewe mwenye tabia hii, siku moja utalia na kusaga meno. Ndio maana hapa anasema she is indifferent to her husband because he is jobless, yani hamjali mume wake kwa sababu hana kazi. Poleni sasa, poleni sana kinada wenye tabia hiyo. Twende tukaangalie ule mfano wa tano. His blood brothers and sisters are indifferent to him. Ndugu zake wa damu hawamjali kabisa. His blood brothers and sisters are indifferent to him. Ndugu zake wa damu hawamjali kabisa. Yaani huyu jamaa anaishi kwa kusaidiwa na watu baki. Maisha yake hutegemea watu baki. Lakini anao ndugu zake wenye uwezo, wenye pesa, wenye kila kitu ambao wangeweza kumsaidia au wangeweza kumwezesha, lakini hawamjali kabisa. Kina dada, kina kaka mliozaliwa tumbo moja, ambao huwa mnawaacha ndugu zenu wengine ambao wanaonekana kuwa si kitu chochote, yani maisha yao ni duni, na kuwatelekeza na kutokuwajali. Mungu anawaona. One day, yes, ipo siku tu itajulikana. Ndio maana anasema his blood brothers and sisters are indifferent to him, kwamba ndugu zake Wa damu hawamjali kabisa. Bado ninakukumbusha, kama ulisahau kusubscribe, basi bonyeza button hiyo nyekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha maliza kwa kugonga ile kengele nyeusi kabisa. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa unapata masomo haya moja kwa moja pindi yanaporushwa hewani. Hebu tuende mbele tukaangalia kiunganishi cha tatu. Insist on, sisitiza. Insist on, sisitiza. Ndiyo, tunaposema sisitiza ni kitendo cha kuongea na kuongea, kurudia na kurudia, kutoa maagizo yale yale kwa watu, kwa wafanyakazi au mahali popote ambapo jambo fulani linafanyika, na katika kufanyika jambo hilo maagizo hayo yanayozungumzwa au yanayorudiwa mara kwa mara kutolewa ni ya muhimu katika kutekeleza au kukamilisha kazi hiyo. Kwa hiyo namna ile ya kurudia na kurudia kwa yeye aliye kiongozi inawezekana wa shughuli hilo, kuwaambia wahusika ambao wanatakiwa kutenda jambo lile kwamba eneo hilo ni la muhimu, linatakiwa kufanyiwa kazi ili kazi iende vile ambavyo imepangwa. Kurudia na kurudia kutamka au kusema jambo lile kwa watu hao kama maagizo, ndio tunasema sisitiza au kusisitiza, na kwa lugha ile ya Kiingereza tunasema insist on, yani sisitiza. Kwa kuchambua kwa undani zaidi kiunganishi hiki, tutakwenda kuangalia mifano kadhaa hapo chini. Mfano wa kwanza, he always insisted on his opinion. Alikuwa akisisitiza maoni yake mara kwa mara. He always insisted on his opinion. Alikuwa akisisitiza maoni yake mara kwa mara. Ndiyo, aliibuka mmojawapo wa wanachama katika chama chao na kukumbuka maneno ya aliyekuwa mwenyekiti au kiongozi wao aliyestaafu na kuambia waliobaki na wale waliokuwa wamebadili nafasi zao zile kwamba yeye aliyepita alituongoza vizuri sana, na chochote alichokuwa anakiagiza alikuwa anakisisitiza mara kwa mara, yani hakuacha kukumbushia kuyasema kwa kupiga simu, kwa kutuma ujumbe wa maneno au message, akisisitiza yale ambayo yanatakiwa kutendeka, ikiwa ni maoni au ikiwa ni ushauri wake kwa ajili ya kukamilisha mambo au kufanya kila jambo liende vile ambavyo limepangwa. Ndio maana anasema he always insisted on his opinion, kwamba alikuwa akisisitiza maoni yake mara kwa mara. Tuangalie ule mfano wa pili. He insisted on being present at all the interviews. Alisisitiza kuwepo kwenye kila usaili. He insisted on being present at all the interviews. Alisisitiza kuwepo kwenye kila usahili. Huyu jamaa ni mwalimu, pia ni mtaalamu wa mambo ya taaluma ajira. Kwa hiyo katika mafundisho yake kwa wahitimu na wale ambao bado wako katika vyuo wanatarajia kuhitimu na kwenda kutafuta ajira au kuingia katika mikataba mbalimbali ya ajira, alikuwa anawasisitiza kwamba kila usaili wanapoitwa kwa kazi walioomba wanatakiwa kufika au wanatakiwa kwenda kuufanya. Haijalishi kuna watu wengi kiasi gani katika kazi hiyo, wala haijalishi nafasi ngapi za kazi ambazo zimeombwa. Unachotakiwa kila usaili unaoitwa unatakiwa ukahudhurie kwa siku yako, naam, na kwa namba yako ya kuitwa katika usaili ule. Hii ilikuwa na maana kwamba unapokwenda katika saili mara kwa mara ni kwamba unaongeza uzoefu au ujuzi wa kuweza kugundua mitego na maswali mbalimbali ya muhimu katika saili, ambapo mwisho wa siku utaweza kufaulu na kupata kazi kwa jinsi kama hiyo. Ndio maana anasema he insisted on being present at all the interviews, kwamba alisisitiza kuwepo kwenye kila usaili. Hebu twende tuangalie ule mfano wa tatu. I didn't want to join in, but Grace insisted on it. Sikutaka kujiunga kabisa, lakini Grace alinisisitiza. I didn't want to join in, but Grace insisted on it. Sikutaka kujiunga kabisa, lakini Grace alinisisitiza. Aliibuka jamaa akawa analalamika kwa ndugu zake na marafiki zake, ni baada ya kwenda kujiunga kwenye kundi fulani, kikundi fulani pia cha kuchangishana, kuchangiana pesa, lakini hakuhitaji kabisa. Lakini mtu mmoja anaitwa Grace alimsisitiza akamwambia nenda, kwa sababu katika hali ya kuchangiana na kuchangiana michango, mwisho wa siku unaweza kukuta umekusanya na zikawa nyingi zaidi na ukafanyia jambo la maana. Lakini haikuwa vile. Alipokwenda na kuendelea kuchangia kwa muda kidogo, ikafika wakati ule ambao alikuwa anatarajia matunda, basi akaja kupata taarifa kwamba yale aliyokuwa anakusanya ameingia mitini na kile chote ambacho kilikuwa kimekusanywa. Kwa jinsi hiyo akawa ameingia hasara, na ndio maana akaanza kulalamika au kutoa maelezo yake kwa kusema I didn't want to join in but Grace insisted on it, kwamba hakutaka kabisa kujiunga na kile kikundi, lakini huyu Grace alimsisitiza, ndio maana akafanya vile. Hebu twende tuangalie ule mfano wa nne. Teachers insisting student on studying hard, kwamba walimu wanawasisitiza wanafunzi kusoma kwa bidii. Teachers insisting students on studying hard. Walimu wanawasisitiza wanafunzi kusoma kwa bidii. Hongereni sana walimu ambao mnafanya hii na kuwaona wanafunzi kwamba ni kama watoto wenu, watoto wa wenzenu kama watoto wenu. Lakini pia nawapa pole wale walimu ambao hamjali, ambao maneno yenu siku zote huwa mnasema kwamba utajua mwenyewe, mimi mshahara wangu mwisho wa mwezi huwa haupungui hata shilingi moja. Lakini jukumu lenu ni lazima kuwasisitiza wanafunzi wasome kwa bidii, maana wazazi wamewaamini na kuwaleta katika shule zenu, hasa zile shule ambazo wazazi wanalipa pesa kubwa, yani wanalipia hivyo tu. Ni jukumu lenu walimu kuwasisitiza wanafunzi wajisomee kwa bidii, ikiwezekana hata kutumia viboko. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmewasaidia, na sio kama mtakuwa mnaogopa, bali mtakuwa mnawasaidia, maana wakifanya hivyo mwisho wa siku wakitoka vizuri katika mitihani yao ya hatima ya kidato cha 4 au cha 6, basi mtajivunia na kusema kwamba wamefanya vizuri kwa sababu tulitumia muda wetu mwingi kuwasisitiza kusoma kwa bidii. Ndio maana anasema hivi, teachers insisting students on studying hard, kwamba walimu wanawasisitiza wanafunzi kusoma kwa bidii. Hebu tuende tuangalie ule mfano wa tano. Her mother insisted Amina on self-study. Mama yake alimsisitiza sana Amina kujisomea kwa bidii. Her mother insisted Amina on self-studying. Yani mama yake alimsisitiza Amina kujisomea kwa bidii. Hongera sana Mama Amina. Na huyu mama akawa anasema jinsi gani Mama Amina alivyokuwa anamsisitiza binti yake asome kwa bidii, na huu ndio ukweli. Wanafunzi, mtihani si muujiza na wala hakuna biashara hiyo, na mtihani wala si kazi ya uchawi. Kusoma kwako kwa bidii na kufanya mazoezi mengi kwa masomo ambayo unasoma ndiko kutakako sababisha upate matokeo yaliyo mazuri. Na ndio maana hapa anasema her mother insisted Amina on self studying, yani mama yake alimsisitiza sana Amina kujisomea kwa bidii. Ni kwa kubonyeza batani nyekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kugonga ile kengele nyeusi, ndipo utakuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi wanaofaidi kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Basi moja kwa moja twende katika kile kiunganishi chetu cha nne kinachofuata. Persist in, kuwa na msimamo. Persist in, kuwa na msimamo. Ndiyo, tunaposema kuwa na msimamo au persist in, ni hali ya mtu kutokuyumba, yaani ni hali ya mtu kwenda mkono wa kushoto au mkono wa kuume, yeye macho yake ametazama mbele, kwamba mtu amekuwa na jambo lake fulani, amekuwa na shida yake fulani, na akawa ameweka tumaini la shida yake au jambo lake hilo eneo fulani, kwamba hapo ndipo ambako ataweza kumalizia matatizo yake au shida zake zote. Na watu wanapokuja wanaweza kuwa ni ndugu, jamaa au marafiki, na kumpa maneno ya kumuondoa katika tarajio la jibu lake au tarajio la msaada wake, na yeye kuwakatalia au kuwagomea kwa 100% na kuto kufuata ushauri wowote kutoka aliyotokea kushoto au kutoka kwa yeye aliyotokea kulia, na kutazama uelekeo wake mbele, kwamba pale ambapo anatarajia kupata majibu ndiko anakoelekea. Huo ndio tunaita msimamo, yani kuto kuondolewa kwenye lile ulilozingatia na kufuata jipya ambalo unaletewa na mtu mwingine. Hiyo ndio tunasema kuwa na msimamo au persist in. Naam, kwa kuchambua kiunganishi hiki kwa undani zaidi, twende tuangalie mifano kadhaa hapo chini. Mfano wa kwanza, he persisted in his ideas. Alikuwa na msimamo kwenye mawazo yake. He persisted in his ideas. Alikuwa na msimamo kwenye mawazo yake. Ni stori ambayo ilikuwa inaendelea baina ya marafiki kadhaa ambao kati yao mmoja wao amepungua na wanamzungumzia kwamba sasa yuko ughaibuni na maisha yake yanaendelea kwa namna ile ambayo imepasa. Lakini mmoja wapo akainuka na kusema kimsingi jamaa alikuwa na msimamo kwenye mawazo yake, hakuwahi kuyumba kwenda kushoto wala kulia. Kile alichokiamini, kile alichokifikiri alikisimamia hata kikatokea, na ndiyo matokeo yake haya leo. Amesonga mbele, yuko mbali zaidi. Ndiyo tunatakiwa kuwa na msimamo katika mambo yetu, sio leo ukisikia hili umeenda kushoto, ukisikia hili umekwenda kulia, unakuwa mtu wa kubadilika badilika, huwezi ukafika mahali popote. Ndio maana anasema he persisted in his ideas, yani alikuwa na msimamo kwenye mawazo yake. Hebu twende tukaangalia ule mfano wa pili pale. Anasema you should not persist in doing something bad. Hupaswi kung'ang'ania kufanya jambo baya. You should not persist in doing something bad. Hupaswi kung'ang'ania kufanya jambo baya. Ndio alikuwa mkuu wa high school ile akiwasisitiza wanafunzi kwamba ili muweze kufanikiwa mnatakiwa kujitenga na chochote ambacho ni kibaya, ambacho mwisho wa siku kinaweza kukuletea madhara na kuharibu maisha yako yote.
Na kuwataka wasome kwa bidii. Na aliinuka kwa kumaliza kwa kusema hampaswi kung'ang'ania kufanya jambo baya au kufanya mambo mabaya. Asante kwa msisitizo kwamba ulikuwa unaongoza vijana kuelekea katika ile njia ambayo yapasa ili waweze kufanikiwa katika njia zao. Na ndio maana akasema you should not persist in doing something bad, kwamba hupaswi kung'ang'ania kufanya jambo baya. Mambo mabaya tu achane nayo, kwani mwisho wa siku huwa yanatupelekea kuwa na majuto ambayo hatutaweza kujua tutakwenda kuyamalizia wapi. Hebu tuende tuangalie ule mfano wa tatu. Anasema Ashura persisted in being married to the old man. Ashura aling'ang'ania kuolewa na yule mzee. Ashura persisted in being married to the old man. Ashura aling'ang'ania kuolewa na yule mzee. Ni baada ya kulinga sana, kulinga kwingi na kuwa na usumbufu katika miaka yake ule ya usichana, katika hali ile ya uzuri wake alikuwa ni msumbufu wa kuchagua chagua. Wakija waoaji ambao wanaonekana wana kipato cha kawaida, alikuwa anarudisha nyuma tena kwa maneno ya ajabu na wakati mwingine kuwatukana. Mtazamo wake ulikuwa ni kuangalia ni nani ambaye walau maisha yake yanasoma, yani kwamba shilingi zinaonekana kwamba zipo, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kubahatika kipindi chote cha ule usichana wake muhimu wa kuingia kwenye ndoa au mahusiano haikuwahi kutokea. Wengi waliokuja ni wale ambao hawakuwa wa ndoto yake au mtazamo katika maisha yake. Na Mungu alimwangalia. Siku ziliendelea kwenda na miaka iliendelea kupita, naam, hata ikaanza kuvuka ile age sasa, kusema sasa unatoka kwenye ule uhalali wa kuingia kwenye ndoa. Ndipo akajitokeza babu mmoja na kutaka kwenda kumposa, lakini wazazi wake akisema haiwezekani kwamba wewe uolewe na huyu mzee, lakini yeye aling'ang'ania kuolewa na mzee, na yumkini alikuwa anasema nadhani sasa nikimpoteza huyu ni nani atakayenioa mimi? Kina dada, watu wanapokuja kuwachumbia, msiangalia mazingira na hali zao za maisha walio nayo. Cha msingi ni kwenda tu kuanza yale maisha na kuangalia jinsi gani maisha yatasonga mbele. Ni muhimu kuangalia, lakini wakati mwingine angalia kama unajua kuangalia, sio unaangalia kama unajua kukataa kwa madaa na dharau. Ndio maana anasema kwamba Ashura persisted in being married to the old man, kwamba Ashura aling'ang'ania kuolewa na mzee, yasije yakakuta ya Ashura, kwani kuna kina brother wengine siku hizi ni wajanja sana, huwa wanajificha, huwezi kumjua ana hali gani ya maisha, lakini kumbe nia yake ni kupata kile chombo ambacho anataka kwamba kitakuwa chema katika nyumba. Hebu tuachane na hayo, twende tukaangalie ule mfano wa nne. You have not answered me, she persisted in. Aliendelea kumwambia hujanijibu swali langu. You have not answered me, she persisted in. Aliendelea kumwambia hujanijibu swali langu. Ndio, ni baada ya kuwa hajaonekana kazini kwa muda wa wiki nzima, na meneja wake katika idara aliyokuwa anafanyia kazi alikuwa anamhoji, imekuwaje mpaka wiki yote hii hujafika kazini, hujatoa taarifa, hujaomba ruhusa, wala hujajaza likizo, wala hujajaza unpaid leave, imekuwaje? Lakini jamaa alikuwa amenyamaza kimya, hasemi kitu chochote. Ndipo bosi wake akatoa sauti kali akizungumza akisema, you have not answered me, she persisted in. Yani aliendelea na kuendelea kusema kwamba hujanijibu Swali langu, vijana mnaoomba kazi na mko makazini, kumbukeni mlipokuwa mnakwenda kuomba kazi mlikuwa mmekwenda mkiwa mmeweka mikono yenu nyuma, na sasa mpo kazini, mnatakiwa kuonyesha utii. Kumbuka wanasema kwamba ya kupasa kuchezea mshahara wako, lakini usiichezee kazi. Hebu tuachane na hayo, twende kwenye ule mfano wa tano. John persists in when he sets his mind to something. John ana msimamo anapofikiria kufanya jambo fulani. John persists in when he sets his mind to something. John ana msimamo anapofikiria kufanya jambo fulani. Huyu ni John. Anapopata idea, anapopata wazo, basi huwa anakuwa na msimamo kuhakikisha wazo lile, idea ile anaifanyia kazi mpaka inageuka inakuwa pesa. Yeye huwa hakubali kuyumbayumba, hufuatilia mawazo yake au mambo yake mwanzo mwisho mpaka aone ni wapi ambapo yanaishia. Na ndivyo hivyo ambavyo inampasa kila mtu. Unapoanzisha jambo, hakikisha unasimama nalo mwanzo mwisho, usiishie njiani, kwamba ukiwa unashindwa kuwa na msimamo utayaacha mengi njiani, na siku zote hakuna ambalo utaweza kulifanikisha, na utaishia siku zote kuwa pale pale unapokuwa. Ndio maana anasema John persists in when he sets his mind to something, kwamba John ana msimamo anapofikiria kufanya jambo fulani. Ni tendo tu la dakika 2-3, kwamba chini ya video yako hapo unakwenda unabonyeza alama nyekundu hiyo iliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia alama ya kengele, na ukimaliza moja kwa moja na kugonga ile alama ya kengele nyeusi, ndipo masomo yote haya yanapofika hewani basi yatakuwa yakufikia, nawe ukiendelea kufurahia kujifunza Kiingereza kutoka katika chaneli hii. Naam, persist in ikiwa na maana ya kuwa na msimamo, ndiyo kiunganishi cha mwisho ambacho kinakwenda kutufungia somo letu kwa siku hii ya leo. Na kwa kwenda kumalizia kabisa, basi tutakwenda kuangalia muhtasari wa somo. Muhtasari, yani summary, kwa lugha ya Kiingereza tunasema summary, yani muhtasari. Ndiyo, katika somo la leo tumejifunza mambo makubwa manne, au tumejifunza viunganishi vikubwa vinne ambavyo naamini kabisa ukiisha kumaliza utakuwa na uwezo wa kuvitumia, naam, katika mazingira tofauti tofauti kama ifuatavyo. Tumeona kiunganishi cha kwanza kinasema depend on, yani akutegemea au tegemezi, na tumeona kiunganishi cha pili kinasema indifferent to, yani sio jali, na kiunganishi cha tatu tumeona kinasema insist on, yani sisitiza, na kiunganishi cha nne tumeona kinasema kwamba persist in, yani kuwa na msimamo. Naam, kwa muhtasari huu ndio tunakwenda kuhitimisha somo letu la leo. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, basi unaweza kubonyeza button hiyo hapo chini ya video yako, button nyekundu hiyo hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha ukimaliza kugonga kabisa ile alama ile kengele nyeusi. Lakini sambamba na hilo, naam, usisahau kulike au ku dislike, yani unaweza ukawa umependa au hujapenda fundisho, na ikiwa umependa basi unagonga like, na kama hujapendezwa basi unagonga dislike. Vile vile comment zako ni za muhimu sana. Siku zote nasema huwa nasema siwezi kwenda mimi mwenyewe. Ili niweze kufika mbali zaidi, ninahitaji kwenda na watu, na watu wenyewe ni wewe. Hata kama una neno dogo sana, usisite liingize kwenye komenti zako hapo, najua nitalifanyia kazi na mwisho wa siku litasababisha darasa letu kuwa bora zaidi. Vile vile usisahau kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki kupitia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ili nao waweze kutambua kwamba ndani ya Tanzania ipo chaneli makini zaidi ambayo inafundisha lugha ya Kiingereza, na wao waweze kujiunga ili waweze kufaidika kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii. Basi nikutakie wakati mwema, pia nikutakie usomaji mwema. Usisahau kalamu na daftari kwa ajili ya kuchukua notes. Asante sana na tuonane katika somo linalofuata. Jifunze Kiingereza kwa WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa, yani shilingi za Kitanzania 35,000 kwa mwezi. Kujiunga katika darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwa kupitia namba hizo hapo juu unaosema unahitaji kujiunga na darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, na utapata majibu ndani ya masaa 24. Kumbuka, kozi hii ni rahisi na ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji kuanza kujifunza Kiingereza, yani ndio wanaanza kabisa, yani beginners ambao hawajui kuhusiana na lugha ya Kiingereza na wanataka kuanza kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuitumia katika mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali. Ni fursa ambayo imejitokeza kwako, unaweza kuitumia na ni ndani ya miezi 3 tu utakuwa una uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Nyote mnakaribishwa. Ni fursa kwa kila mmoja, ni fursa kwa watu wote. Kumbuka, usajili katika kozi hii utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Changamkia fursa hii, imekuja kwa ajili yako. Naam, Learn English with Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi, yaani jifunze Kiingereza na Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni wahariri na watafsiri wa maandiko na vitabu vya aina mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ni habari njema kwako wewe ambaye unajishughulisha na mambo ya uandishi pamoja na vitabu vya aina mbalimbali. Yaani ikiwa ni mtu unayetunga maandiko na ni mtu ambaye unaandika vitabu vya aina mbalimbali, ikiwa na maana kwamba vitabu vile vya dini au vitabu vya mafunzo yoyote ya kawaida, naam, na ukawa unahitaji huduma ya uhariri au utafsiri au ukalimani wa vitabu hivyo kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza, na jibu lako la kutafsiri au kukalimani vitabu vyako au maandiko yako limekwisha kupatikana. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri. Wanafanya kazi ya kuhariri pamoja na kutafsiri vitabu na maandiko kwa ubora wa hali ya juu. Naam, unaweza kuwasiliana nao kwa kutumia namba hizo hapo juu. Unaweza kupiga, pia unaweza kukutana nao kwa namna ile ya WhatsApp. Naam, kwa maelezo mengine zaidi basi utakutana nao katika mawasiliano Hayo. Nyote mnakaribishwa, ni fursa kwenu ambao mlikuwa mnapata tabu na shida sana katika taaluma hii ya uhariri ndani na nje ya Tanzania. Karibuni nyote, huduma ipo ndani ya masaa 24. Kumbuka ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni jibu la mafanikio ya kazi zako.